Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Wana moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Ivory Coast. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika kundi B, ambapo tunashuhudia kundi hili B linaundwa na klabu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, bila kuwasahau Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco. Kwa hiyo tunashuhudia kundi hili B kwa msimu wa mwaka 2023 2024 linakwenda kukutanisha vilabu hivi bora barani Afrika, na tunashuhudia Simba wao wanaanza kutupa karata yao ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 10 jioni wakiwaalika ASEC Mimosas. Na ikumbukwe Simba na ASEC Mimosas wamewahi kukutana katika michezo ya kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika mnamo msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo Simba walicheza mchezo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kushinda goli 3-1, na walienda kule ugenini Ivory Coast, Simba wakaweza kufungwa goli 3-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Wakati huo Stephane Aziz Ki alikuwa katika ubora wa hali ya juu. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunashuhudia kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kimeweza kuifanyia klabu ya soka ya Simba umafia mkubwa, kwa sababu kikosi hiki kimeweza kuwasili usiku wa manane katika ardhi ya Tanzania, ambapo tunashuhudia hapo awali waliweza kutoa taarifa kwamba wangewasili nchini Tanzania siku ya leo, yaani Ijumaa majira ya saa 7 mchana, lakini kikosi hiki kimeweza kuwasili saa 9 usiku siku ya leo katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya kucheza mchezo wao siku ya Jumamosi dhidi ya Simba Sports Club. Kikosi hiki kimeweza kuwasili kikiwa na wachezaji, benchi la ufundi, ambapo ikumbukwe benchi la ufundi la ASEC Mimosas linaongozwa na kocha mkuu Julien Chevalier, ambaye ikumbukwe Julien Chevalier naye ni miongoni mwa makocha ambao wanatajwa kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo benchi hili la ufundi sambamba na wachezaji wa ASEC Mimosas hatimaye wameweza kuwasili nchini Tanzania, lakini unavyoambiwa wameweza kuligomea gari ambalo waliweza kupelekewa na kutaka kupanda basi jingine. Hii ni kutokana na klabu hii kuanza kuogopa figisu figisu kufajiwa na klabu ya soka ya Simba, wakiamini kwamba huenda basi hilo basi likawa na mbinu chafu. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine ASEC Mimosas wamekuja na vyakula vyao, bila kusahau wamekuja na maji yao, bila kusahau wamekuja na mpishi wao. Na kwa upande mwingine kikosi hiki kimejipanga kweli kweli kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club, wakiamini kwamba klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri ndani ya uwanja hata nje ya uwanja. Kwa hiyo wao wako tayari kuweza kuzipangua mbinu hizo chafu ambazo huenda zikafanywa na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu mpira wa barani Afrika ni miongoni mwa mipira ambayo bado kuna matukio ndani ya uwanja na nje ya uwanja yanayojitokeza ili timu iweze kupata ushindi. Kwa hiyo ASEC Mimosas kwa upande wao wameanza kuchukua tahadhari mapema kwa kuweza kuwasili nchini Tanzania kwa kuishutukiza klabu ya soka ya Simba kutua nchini Tanzania usiku wa manane, na kiongozi wao ameweza kufunguka na kusema kwamba klabu ya soka ya Simba wanaijua na wameifuatilia katika michezo kadhaa ambayo wameweza kucheza, na wameweza kusema kwamba watakwenda kutumia mbinu zile zile ambazo walitumia Yanga Sports Club katika mchezo wa tarehe 5 mwezi wa 11, kwa sababu nao pia walikuwa wakiufuatilia kwa ukaribu wakiamini kwamba mchezo huo utawapa kianzio tosha kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba. Kwa hiyo Simba wawe tahadhari kuelekea katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, kwa sababu klabu hii imejipanga kweli kweli msimu huu. Bwana, nenda eneo la comment kwa hiki ambacho kinafanywa na ASEC Mimosas. Nini maoni, nini mtazamo? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.